Naona hii imeleta mzigo. Sasa nataka niangalie hiyo gari ileta mzigo ni mzigo gani uliokuwepo humo. Usije nikajikuta siku ile chuma kinachotengeneza reli hapa ndio imeingia humo.
Sawa mkuu. Sawa.
Mwenyewe si yupo hapa leta mzigo.
Ngoja. Sawa sawa, yes, yupo.
Fungua hapo niangalie.
Sawa.
Nani? Ameleta mzigo yupo?
Yupo. Nimemwambia alete store kule kwa sababu anakabidhi kule store.
Hii nataka kujua kama kuna compliance hii mizigo inayokuja hapa.
Ni kweli mheshimiwa. Pitisha na zinapofika sisi ndo tunazireceive. Na cha kwanza kabla ya kureceive tunahakikisha kwamba zile chuma sio nyaya za serikali. Ya tukishahakikisha kwa hilo katika hapa kwa offload ndo zinakuja mkuu.
Okay.
Ya.
Sasa. Naomba tracking form ya gari.
Hii hapana, sio ya leo hii. Hii ya leo hii iliyoingia leo
Gari hiyo
Huu mzigo huu unaingia hapa.
Mwambie ya leo, mwambie ya leo.
Nani? Ngoja kwanza naomba nielewe bwana, usikimbie tu. Kwanza hata mtihani jibu uelewa swali kabla nani. Hii gari simuona kuna namba yake hapa. Kalete nani tracking form ya gari ya namba hii.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ya mzigo.
Ambayo mzigo umeingia hapa leo, tracking form ya gari namba hii.
Na ya leo. Sawa.
Sawa?
Naam.
Naomba nilete tamu uliokuwa nayo.
Mwambie kuna tracking form pale ofisini. Kuna tracking form nimepewa.
Kitabu.
Sawa, ya Azam Logistics zipo ofisini kwangu, ya Azam Logistics, alafu na ya kampuni yetu Nyakato Steel.
Ameenda kufuata mheshimiwa.
Hicho kitabu cha tracking form,
Aende mwenyewe.
Sawa sawa.
kitabu kinakuwaga na serial number.
Unajua nini? Sikiliza.
Kama hamna msema
Sikilizeni.
Naam.
Nataka kujua hii gari kibali chake, yani msipige chenga chenga, kibali chake cha kuleta mzigo, tracking form yake ipo au haipo?
Haipo. Sawa.
Kama haipo mniambie kwamba haipo.
Ndio.
Sawa? Maanake mnaweza mkajizungusha, mkajizungumsha, kumbe tracking form nini? Haipo.
Sawa.
Nauliza hii gari nimefika hapa. Kwanza nani yule alikuwa nani gapi? Gari tracking form ya gari hii ya mzigo huu ipo?
Ipo gari tracking form. Mbona usilete?
Zitakuwa ndio maagiza.
Mbona itakuwepo? Why nenda reference please.
Kwa sababu kama gari imeingia jana, tracking form haiwezi kuwa mbali kiasi hicho.
Imeingia jana.
Haiwezi kwa mbali. Hii gari inatakiwa na nini? Niwe nipate taarifa yake.
Aidha iko kwenye gari au iko
Kwa sababu kuna kibali, sawa, cha storage, transport na nini?
na
connection sana.
Na correction. Sasa gari inapofika hapa lazima kuna tracking form inaonyesha mzigo huu umetoka wapi. Na hiyo manake ndio utunzaji wa miundombinu yetu. Huu mzigo unaweza ukaja, inawezekana ukatoka sehemu sio halali. Na nasema hivyo kwa sababu sasa hivi tunafanya ujenzi mkubwa wa miundombinu nchini mwetu. Kama kuna watu wengine wanaweza wakakwapua kingo za madaraja kuja kuleta hapa kimya kimya, manake tunaharibu miundombinu yetu. Ndio maana nataka kupata tracking form ya gari hii. Mmeriki?
It's coming 2 minutes please mzee.
2 minutes ndio.
Samahani sana.
Tunachotaka compliance.
Yeah, sure mzee.
Tracking form hii hapa. Ndio mkuu.
Ah, wewe zungumza tu.
Tracking form ni hii hapa ambayo nakukabidhi mbele yako. Msafirishaji ni W&H Transporters. Ambapo kilichokuwepo hapa mbele yako ni chuma chakavu ambapo namba ya usajili ni T620 ANG kwa behalf of W&H General Supplier, ambapo zimekuja sasa kwetu sisi kwenye kampuni la Nyakato Steel ambao ndo zimezisaini na zikagonga muhuri wa tarehe ya leo.
Mzigo kiasi gani huu?
Ikikupendeza mheshimiwa, naona hapa katika ujazaji naona kuna slipping of the pen hajajaza kwa kweli, hiyo niliadmit hajajaza kwamba ni kiasi gani.
Iko wapi?
Na lilikuwa ni
Ambayo paswa jazi wapi?
alipaswa wajaze hapo store, lakini naona ni bahati mbaya kwa sababu ni muda huu naye wa asubuhi.
Utajuaje kwamba umeingiza mzigo kiasi gani kwa
ngoja. Hii fomu mnajaza ninyi au inajazwa kule inakotoka?
Akija kwa weighbridge ndio maana anajua. Inakuja yeye.
Tracking form inaanzia kule yeye alipozitoa, alafu sisi ndo tuna receive kwamba zimekuwa kiwango
Kule alikozitoa.
And they don't have a weighbridge.
gani hizi.
Weighbridge iko hapa, watapima. Wakija mahali hapa ndio wanapima.
Sasa hii imeandikwa kule au imeandikwa, mbona kama imeandikwa hapa sasa hivi?
Ni mamlaka zote, kwa sababu kule anakoitoa, kwa sababu tracking form unaanzia kule ulikoitoa, mzigo umeutoa sehemu gani, wanajaza.
Ndio, naelewa ndio. Ndio maana nikauliza inaanziwa kule au ni hapa.
Hapana, inaanzia kule ilikotoka.
Hicho hicho.
Receive, ndio.
Hizi fomu zote, sawa, zinazotaka lazima zije na uzito specific.
Ndio. Sawa sawa.
Lengo yake ni kuangalia kwamba ni mzigo kiasi gani, tani ngapi ambavyo zinani. Unajua yote hiyo ni malipo ya serikali.
Ndio mkuu.
Sio, umeelewa eh?
Ndio mkuu.
Ninachotaka ni compliance.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimekuwa nikifanya ziara hii katika maeneo kadhaa. Ziara hii ina maana zifuatazo. Jambo la kwanza, tunataka tuwe na viwanda vingi nchini mwetu ili mradi watu wapate ajira, lakini wakipata ajira na serikali itapata fedha kukusanya kupitia kodi. Hii ni umuhimu wa ziara hii. Lakini jambo la pili, nchi yetu tunajenga miundombinu mingi sasa hivi. Kuna watu wasioitakia nchi yetu mema, wanaenda kuharibu miundombinu, wanaenda katika viwanda kama hivi. Kwa maana moja nyingi au nyingine nini, tunaenda kuharibu miundombinu yetu. Kwa hiyo ninafanya ziara kuangalia compliance ya viwanda vinavyofanya bidhaa za chuma, kama kweli hazichukui bidhaa haramu zinazotoka katika miundombinu yetu. Leo hii tunajenga reli, tunajenga madaraja, tunajenga barabara. Kuna wengine wanavunja kingo za barabara, zile kingo za barabara wanachukua manondo, wanachukua bomba, wanakuja kuuza katika vyumba vya kavu. Hilo moja. Lingine, viwanda vyetu hivi vingine vinafanya vizuri, lakini vingine vinasababisha upelekaji wa moshi ambao unasababisha kero kwa wananchi. Kwa hiyo niwatake wenye viwanda vyote mfate utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba licha tunatoa ajira, licha tunalipa mapato ya serikali, lakini tufanye compliances ya utunzaji wa mazingira, lakini ulinzi wa miundombinu yetu. Ndio maana nilikuwa nataka tracking form hapa na hapa, mngekuwa hamna tracking form hapa, ningeona ninyi mnashiriki kama wale wengine kudhulumu miundombinu ya nchi yetu. Kwa hiyo mmiliki, nikupongeze kwa hii compliance nayo. Kwanza nimewashukuru mna filing system nzuri.
Sawa sawa.
Mheshimiwa, we have a smoking if I can speak on this.
Okay, just speak.
Mheshimiwa, tumeweka gharama kubwa sana kwa gharama. There is an allegation kwamba usiku tunafanya kama we have the old smoke detector kutoa capture carbon, we have two units. Sasa mheshimiwa, the motor is only for 10 horsepower. Usiku tufanye gharama namna hiyo kila siku, tunajua serikali and mimi mwenyewe nakaa hapa, mtoto wangu anakaa, mtoto wake pia atakaa hapa, mimi nitaathirika pia. So believe me, from the bottom of my heart, tunajitahidi, lakini honestly there is no bad malice. Na mzee, ukiniruhusu nimwite askari hapa sasa hivi wa mlinzi wangu, muulize yeye hana habari mnakuja nyinyi, mimi pia nilikuwa sina habari. Nimemweleza kama kitu ya serikali ikija ni it is impossible ingie, mheshimiwa.
Na mimi nasema hivi, ndio maana nimewapongeza. Kwanza, jambo la kwanza, ninyi juzi nimekutana na watu wote wenye changamoto za environmental impact assessment.
Thank you, sir. Asante. Ndio mheshimiwa.
Ninyi kampuni yenu nimewapongeza sababu ni miongoni mwa watu mlifuata utaratibu wa kuwa na EIA certificate.
Thank you, sir.
Hilo moja.
Thank you. Asante mzee.
Jambo la pili, niwapongeze kwa sababu nimekuta mnafanya compliance ya hizi fomu.
Thank you, sir.
Na kijana mzuri sana anafanya kazi vizuri.
Alhamdulillah. And I assure you mzee, hatutaki, tunataka tuendelee mheshimiwa kweli.
Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa makampuni mengine. Huo ndio utaratibu wa kufanya kazi.
Thank you, sir.
Lakini nimuagize mkurugenzi mkuu wa NEMC, nimepokea malalamiko makubwa ya wananchi wa eneo la Mikocheni. Kuna kiwanda kinatiririsha moshi mkubwa sana, wananchi wa Mikocheni hawana amani. Nimwelekeze mkurugenzi mkuu wa NEMC, hapa nimekuja kuangalia kiwanda kinafanya vizuri. Kesho ninapozungumza tarehe ngapi? 21. Aende afanye ziara akitembelea kiwanda hicho cha Mikocheni na anipe ripoti, ambacho inaonekana kiwanda hicho licha ya kupigwa faini mara kadhaa, lakini wanaendelea kufanya ukaidi. Hiyo inanipa ishara ni kwamba huyo mwekezaji amekuwa jeuri. Kwa hiyo nimwelekeze mkurugenzi wa NEMC kesho tarehe 21 afike kiwanda cha Mikocheni kwenda kufanyia ukaguzi na achukue hatua za haraka. Na meneja nani, mwambie mkurugenzi wako, mpigie simu kwamba waziri ameelekeza. Mimi napenda wawekezaji kama hawa ambao wanafanya kazi yao vizuri na hawaleti kero katika jamii, lakini mwisho wa siku wanafuata utaratibu wa nchi unavyohitaji. Nawashukuru sana.
Thank you.